Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi chetu. Ni kwamba ni kipindi kinachotutia faraja, kinachotutia matumaini, kinachotutia nguvu. Na wazo letu la leo, dalili tatu za usuda. Dalili tatu za usuda ama wivu. Sura ya 18 mstari wa 6 hadi wa 9. Nitachukua sehemu yake. Na wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhabika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni mfalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Wapendwa wasikilizaji, kuna dalili tatu za usuda, dalili tatu za wivu. Dalili ya kwanza ni mahesabu. Dalili ya kwanza ni mahesabu. Yaani mtu anahesabu baraka za mwingine kuliko anavyohesabu za kwake. Wanawake walimpatia Sauli maelfu. Ameua elfu zake na Daudi akampatia makumi elfu. Sauli alipopiga mahesabu akahesabu baraka za Daudi. Sauli hakuhesabu baraka zake. Yeye alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mpakwa mafuta, lakini hayo yote hakuyahesabu. Katika maisha, unapohesabu baraka za mwenzako, si kwa ajili ya kujifunza, bali kwa ajili ya kumharibia, hiyo ni dalili ya usuda, ni dalili ya wivu. Dalili ya pili ya wivu na usuda ni kujikataa, yaani kujiona dhaifu. Saulo alijiona dhaifu mbele ya Daudi. Unapomwonea mtu usuda, wivu, unasema yeye ananizidi, yeye ni kubwa kuliko. Lakini uangalie mapaji yako, uangalie talanta zako, uangalie mali zako, uangalie vipaji vyako, unajikataa. Unajiona ni dhaifu. Na dalili ya tatu ni uovu. Uovu tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 16, maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Dalili ya tatu ya usuda ni uovu. Tumesikia katika somo letu, Saulo akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza. Tunaona ghadhabu, hasira, tunaona chuki, na baadaye akaanza kumtafuta kumuua. Usuda ama wivu inaitwa Kaini complex. Kaini alimuua Abeli kwa sababu alimuonea wivu. Ni complex, ni tabia mbaya. Tunaweza tukapambana na tabia hii, kwanza kuwa na matashi mema. Mtakie mema mwenzako katika mafanikio yake, muombee afanikiwe zaidi. Lakini pili ni kujinyenyekesha, kujua kwamba mazuri yote duniani ya kufanywa na mtu mmoja na mabaya yote duniani ya kufanywa na mtu mmoja. Lakini la tatu ni kutojilinganisha. Katika maisha kuna atakayekuwa na kuzidi ama unayemzidi. Kujilinganisha kunaweza kukazaa wivu, kujilinganisha kunaweza kukazaa usuda. Tuna methali ya Waya inasema, atachubata limantano. Asiye na wivu chanya aweza kulima migomba. Wivu chanya ni ule amefanya hivi na mimi nitamuiga. Jaribu kuiga na kutoharibu mambo yake. Hizo ni dalili tatu tujitahidi kupambana nazo, maana palipo na usuda, palipo na wivu, kuna ubinafsi, kuna fujo na kila aina ya uovu. Tumsifu Yesu Kristo.